Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel E ya East Vines. So leo nakuletea update bwana. Hii update inahusu show ya juzi ambayo imefanyika pale uwanja wa Uhuru tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu 2021. So kabla sijaendelea na hii update bwana, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kupata kila notification na kila posti mpya. Sasa kwenye hii update bwana, tunazungumzia kitu kimoja ambao kime happen pale siku hiyo ya tarehe 30 uwanja wa Uhuru pale kwenye hiyo show ya Wasafi Tumewasha na Tigo, kwamba kuna matukio kadhaa kadhaa yameenda kutokea pale. Haya matukio tunaweza kusema mazuri au mabaya kwa upande fulani hivi, upande mwingine ni vibaya, na haya matukio hayakustahili kutokea kwenye hiyo show. Sasa naanza kudadavulia tukio moja moja ambayo yametokea kwenye hiyo show. Tukio la kwanza bwana, Diamond alizimiwa mic akiwa kwenye show hiyo, akiwa ana perform alizimiwa mic pamoja na mic kugiwa mic mbovu, ambazo hizo mic azo kumpelekea kuperform vizuri kwenye hiyo show, ambayo amelaumu lani kwa wale ambao walikuwa ni maintenance kwa siku hiyo ya tukio pale. Hivyo basi amewapa majukumu mazito ya kuwaeleza kwa nini ilikuwa vile hiyo siku. Na tukio la pili bwana, kwamba Diamond alimchezesha mama yake Dangote pamoja na dadake Esma Platnumz, aliwachezesha visengeli pale. Sasa kabla lea, hakikisha unabonyeza alama nyekundu na kukumbusha tena, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tukio la tatu linakwenda kwa huyo huyo Diamond tena Platnumz ambaye alibadilisha viatu, na sababu ya kubadilisha viatu ni kwamba mvua ilikuwa inanyesha, hivyo palikuwa na utelezi pale kwenye hiyo stage. Kwa alikuwa amevaa viatu fulani hivi design ya budi, hivyo akabadilisha akavaa raba nyeupe ambayo ni Air Nike. Sasa badilisha hivyo viatu, Rayvanny alianguka kutokana na utelezi ambao ulisababishwa na mvua, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha kwa kiasi chake pale. Hivyo basi yeye akaamua kubadilisha viatu ili avae aendane na hiyo hali husika ya hali ya hewa. Sasa na tukio la nne ni kwamba tambulisha wimbo wake mpya wa Singeli ambao bado hakuwa official kurelease, lakini aliutambulisha pale, aliuimba jukwaani pale, ambao huo wimbo una maudhui fulani hivi ya Singeli. Sasa kwenye huo wimbo inazaa tena tukio la tano ambao kwenye hiyo nyimbo amezungumzia kwamba watu wengi wanasema kwamba yeye na mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto au hawajafanana kabisa kabisa. Pia basi hayo ni matukio machache ambayo yalijitokeza hiyo siku ya tarehe 30 pale uwanja wa Uhuru, ambayo show ilikwenda kwa jina la Wasafi Tumewasha.